Yes, bana, kama kawaida Coke Studio Africa inaleta wasanii kutoka nchi tofauti barani Afrika wanakuja na kufanya kazi pamoja. Well, msimu huu tumeona mengi. Tunaelekea kwenye kilele cha Coke Studio Africa 2019 na episode ya 8 ambayo ni weekend hii saa 2:30 usiku Jumapili pale EastAfricaTV. Tunakuletea wasanii wa kike tofauti kutoka kwenye nchi tofauti barani Afrika wanakuja na kufanya kazi pamoja. So that's how we do it, of course, kwenye Coke Studio Africa weekend hii hutakiwi kuikosa hiyo show Jumapili saa 2:30 usiku EastAfricaTV. Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV leo tuko na Ommy Dimpoz. Kama unakumbuka, he's back right now kwenye Bongo Flava. Miongoni mwa watu ambao walitrend sana Ommy Dimpoz alivyoanza kutoa rekodi yake ya kwanza baada ya kuugua ni Steve Nyerere ambaye alitabiri kwamba Ommy Dimpoz hatoimba tena. Leo kwenye interview yake ya kwanza kwenye E-News, Ommy Dimpoz anasema kwamba Steve Nyerere ana bahati sana kwamba ameacha ukorofi. Umeona bana? Lakini kama angekuwa ni ule mkorofi mkorofi Ommy Dimpoz wa vile maneno maneno vyake vya Instagram kama vya zamani, basi ungekuta ameshaanza kujibizana na Steve Nyerere.
Kwa hiyo sometimes najaribu kusema kwa mfano ni kwamba sometimes kuna mambo mengine inabidi tuyafanye ili maisha yaendelee. Huhitaji tena mijadala iwe mingi nini na nini na nini. Umeelewa? Basi na ndio maana unaona hata mambo yangu mimi na Steve Nyerere ili baadaye ilikuwa ni jokes tu. Maisha yakaendelea, kila kitu. Hauna haja ya kugombana na mtu.
Ingekuwa enzi zile kabla ya ugonjwa ingekuwa timbwili kidogo.
Pangechimbika.
Bahati yake Steve ni kwamba amekuja kipindi ambacho ushapata funzo.
Siwezi kusema nishapata funzo, lakini ndio hivyo, maisha yanabadilika sometimes, ila naheshimu tu. Pia naamini naye hakuwa na bad intention. Sometimes unajua inaweza kujikuta tu umeongea kitu pia ukutarajia kuongea, ni mambo ya kibinadamu. Yeah.
Steve ana bahati.
Voko inatoka wapi? Naambia kabisa East Africa, we are the best, you are the best. My new song, voko yake imetoka
Na sijui kama
najua.
hatoimba. Najua sauti haitotoka tena.
Voko imerudi. Bwana Steve, voko imerudi. Labda kitu kimoja ndio maana nasemaje, Mungu akikupa mtihani nawe pia unajifunza. Na kwa hiyo ugonjwa nao umenifundisha mambo mengi. Yani instead ya kuongeza maadui ni bora uwapunguze. Na pia vile vile tujifunze kusamehe na kusahau. Umeelewa? Hata kama mtu akikwambia samahani hajamaanisha, wewe ipokee tu, yeye atajuana na Mungu wake.
Nimechukua hiyo. Ugonjwa umekutoa kwenye ligi. Yaani umekuwa tena mtu wa ligi kutokana na ugonjwa uliokukuta.
Yaani naweza kusema kitu kimoja kama navyosema sio mtu wa ligi. Zamani ni kwa
Kanyage bahati mbaya na kanyage makusudi.
unaweza zile nikanyage bahati mbaya, nikanyage makusudi, lakini nimegundua kumbe zilikuwa ni fikra si sahihi. Umeelewa? Usahihi zaidi tujifunze kusamehe, kumove on, maisha yaendelee, hatuna haja ya kuishi kwa chuki na nini. Yaani kitu chochote kichukulie simple tu.
Alright, Ommy Dimpoz bado anaendelea kusema kwenye hii news kwamba anaomba watu waendelee kuposti kazi zake na waache unafiki, waendelee kuposti kazi zake kama pale ambapo aliugua. Tuliona watu wote baada ya kutoa ngoma yake ya kwanza alipotoka kuugua, kila mtu alikuwa anaposti ile ngoma. Basi na sasa hivi jamani, endeleeni kuposti hivyo hivyo Ommy Dimpoz.
Post ya mkuu wa mkoa niliiona Mheshimiwa Makonda, na aliongea kitu cha ukweli ambacho wasanii wengi tumezoea kujiamini wasanii au watu mashuhuri au watu mbalimbali, yani kwenye matatizo, tatizo linapotokea ndo zile huruma hivi na hivi, lakini kuna vitu vingine positive kidogo, mshikamano unakuwa sio mkubwa, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi nilichukulia tu,
Tunaweza tukasema kuna unafiki wowote wa wasanii kwamba wanapoona kwamba unaumwa wanatumia unafiki kusema pole na si mapenzi ya dhati, ndio maana kwenye furaha au kwenye mafanikio ya mtu hawaonyeshi ile hali?
kiukweli siwezi kusemea nafsi ya mtu. Pengine mtu aliposti kweli kamaanisha, na pengine mtu aliposti tu kuposti kufata mkumbo kwa sababu watu wameposti na mimi niondoe lawama. Unajua kuna kuposti kuondoa lawama na kuna kuposti kwamba unajihisi kuposti, lakini mimi binafsi yangu wala sijali. Uvae kitop au dela napendeza, na uko natural, much much love.